Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vita msemo wa kina Juma Lokole, vita ya Rayvanny pamoja na Paula kuisha sio leo.
Yep. Na yenyewe tuseme ni bifu ambayo limekuja na yenyewe haitakuja kuwa na kikomo.
Yeah.
Ni kama vile Zari na Wema Sepetu.
Yeah.
Okay. Of course hii issue hii sio ya leo.
So sasa hivi wameanza kuwalinganisha
Asivi wanakuwa wanaanza kuwalinganisha kati ya Fahyma na Paula, nani bora, nani anajua kuvaa,
nani mzuri, nani kaedit sana, nani yuko natural, nani mzee wa filter, nani kaiga mwenzake, nani sijui kaiga nini, lakini kama design kama wote wanafanana hivi.
nani mzee wa filter. Okay. Wanataka kufanana. Kwa maana yake hata yani ukiona hivyo basi hizi ndo type za mwamba za Rayvanny.
Okay.
Kwa mwanamke mwingine ambaye anafanania na hawa watu hawa pia anaweza kawa miongoni mwa Rayvanny anaweza akamchukua, akampenda.
Juma Lokole bwana, nilisikia siku moja kwenye ICU iliyopita, kipindi cha ICU Ijumaa, DSTV, alisema kwamba Rayvanny kumwacha Fahyma ni kwa sababu amebadilika akiwa ndani.
Yep.
Yaani Rayvanny jinsi ambavyo alimchukua sivyo ambavyo alikuja akawa baada ya kuwa ameishi naye sana kwa muda mrefu.
Okay. Okay. Okay.
Akatolea mfano kwamba unaweza ukamchukua mwanamke kimbamba fulani hivi kamodomodo safi, ukakafikisha ndani kakakubadilikia, kakawa kanene tipo tipo, yani mnene kwelikweli, kimodo akaja ndani akakunenepea.
Kakanenepa. Wewe ulikuwa umependa kimodo, afu kaja kuwa akawa mnene.
Lakini unaweza ukamchukua mwanamke hana tabia ya kupenda pesa, akafika ndani akakubadilikia. Unaweza ukamchukua mwanamke alikuwa hana tabia ya majivuno, ukamweka ndani akakubadilikia.
Okay.
Kwa hiyo Kwisa akasema kwamba inawezekana Juma Lokole unamaanisha kwamba Rayvanny alipokuwa anamchukua Fahyma hakuwa ni mtu wa kujigamba ya kujigamba.
Point. Hakuwa na tabia hizo ambazo baadaye baada ya kuingia kwenye nyumba amepata umaarufu na yeye.
Lakini mimi nikasema huenda Rayvanny kwa kitu ambacho yeye aliweza kukiandika, mimi nikafikiria tu kitu ambacho aliweza kukiandika, sikubashiri kwamba Rayvanny alianza kupenda sana pesa na maisha ghali, na hicho ndo wanaume aga kinatushinda.
Okay. Kweli. Inakuwa ndio ya point kwa sababu unakuta labda mwanzoni cha mahusiano yenu alikuwa ni mpole.
Kwa sababu Rayvanny aliweza kusema kwamba kila siku aga na kukataza hayo maisha hatujafikia, hayo maisha hayakufai, ya kuomba milioni 2 uende photoshoot.
Okay. Mimi na shingapi? Ninaingiza shingapi mpaka nikupe milioni 2?
Kama kupiga tu picha unaomba budget ya milioni 2, je, kwenda kuvaa?
Je, mavazi? Je, vitu vya ndani kwenda kuemea? Si ndio ile mtu unaomba leo marafiki zangu wanakuja, naomba nataka nikanunue nyama kilo 10.
Kwa hiyo sasa manake kwa kusema hivyo unagundua kwamba kumbe Rayvanny aligeuza mpenzi wake kuwa chanzo cha maslahi yake, kitega uchumi.
Kitega uchumi. Yaani mbali ya kwamba ni mume wangu, ni nani yangu huyu, lakini bado ni kitega uchumi.
Lakini ni kitega uchumi changu,
Nikitaka mchongo fulani, kumbe unajikuta sometime unajua sisi wanaume hiyo yote hela ya nini anachukua milioni 2, hata kama unaweza kuitoa, unakuwa na wasiwasi, hata kama unasema sasa milioni 2 kweli kupiga picha tu milioni 2?
hata kama unayo kweli kweli, manake hamuoni hata aibu.
Maisha gani haya? Mbona wengine wanapiga kwa shilingi 2000?
Au kwa vile mwanangu au ni mastaiti kweli kweli.
Hapana, hata kama ni star hapana.
Mbona mimi naona si zile si bukubuku zile.
Buku zile picha zile mtu anapiga. Mbona buku buku tu sema tu labda ikizidi sana, yani hata kama ni star basi tufanye 10,000 10,000.
Mimi jamani na kamera. Hata mjelo mimi napiga.
Unapiga tu hata kwa hata 250 kwa ni shilingi ngapi? Kwa sababu unapiga tu yani mradi tu pale. Sasa tuna edit vizuri, alafu muonekano uko vizuri, kama ulikuwa uone ndogo tunakuwekea na uoo kubwa. Tuko wataalamu wa mambo kama, lakini sasa milioni kweli milioni 2 picha tu jamani. Unakuta labda mazingira tofauti tofauti, alafu anabeba begi la nguo kama vile anasafiri, kumbe ndio kupiga picha. Anabeba nguo zote anajaza kwenye begi.
Bwana, kwa bei ya kawaida 2500.
Okay.
2000.
Unapiga.
Kwa sisi yani kwa huku sisi za kawaida.
Mpaka wengine wanashuka mpaka buku.
Buku.
Wanapiga kwa buku fresh.
Fresh. Milioni 2. Sasa hapa Kaima Story bwana amekuja kuposti picha ya Rayvanny na Paula. Mwanamke sasa ambaye baada ya Rayvanny kuzidisha manjonjo, Rayvanny akabidi ajivute.
Yep. Ngoja kwanza niwe na huyu kidogo na yeye nimuone.
Ngoja kwanza niwe na huyu niwe nimuone.
Kwa hiyo Paula tunampa onyo na yeye kwamba tabia ambazo amekukutana nazo mshikaji mpaka kupenda, ishi nazo hizo mpaka Mungu atakapokuchukua.
Asipendi vitu.
La sivyo ndio ukijifanya unabadilika, unaanza na yeye kuvimba.
Lakini Paula Rayvanny amemchukua anapenda photoshoot.
Inaonekana kuna sifa fulani hizo maphotoshoot kawaida, labda anapenda zile za Beiche.
10,000, labda naomba nikataka nikapiga picha mpya, naomba 20,000.
Labda gharama yake kidogo iko ya kawaida, ndio ile ile ya kwetu.
Iko chini eh. Kwa maana yake naye akija akaingia kwenye mahusiano rasmi kabisa akapandisha bei. Wakati mwanzoni ulikuwa unaomba shilingi 20,000 ya kwenda kupiga picha, unamwambia naomba 200,000 ya kwenda kupiga picha, atasema kuna nini hapa katikati? Kwa anaanza kuwa na wasiwasi na wewe. Maana kama umeanza leo, umeanza ulikuwa 20,000 ukaja 200,000, utakuja milioni 2 mpaka milioni 20, inakuwa sio poa.
Utafika milioni 2.
Kwa hiyo kama tabia umekuta nayo, ishi nayo hiyo hiyo.
Karima Story bwana ameposti hapo, alafu akaweka AB akasema kwamba wanatusumbua hawa, nani kamwiga mwenzie? Mchagulie mke RAYVANNY, A au B? Wanasema kwamba baba A wa mama, kwamba baba A wa mama huyo B ana mdomo. Ana maana gani hii sasa?
Yeah.
Kwamba baba A wa moto huyo B.
Baba A wa moto B.
Nimeelewa. Anasema kwamba baba A wa moto,
Okay.
kwamba baba A wa moto huyo B ana mdomo mkubwa, yani anasema kwamba yani aleti, kwamba yani aleti raha kwenye kiss, cause anaweza akalamba kwa akakulamba kuanzia pua mpaka kidevu.
Ambayo ni Paula. Jamani watu na mambo.
Wewe anasema eti mdomo wake bwana anavyowekaga
Wekaga si mdomo nini, alafu kama unatoka fulani hivi.
Umeingia saa kwamba acha kumfundisha Paula, acha kumfananisha Paula na vitu vilivyo expire. Umeingia saa kwamba Paula haingii kwa Rayvanny hata afanye nini. Umeingia sawa kwamba Paula akizaa atakuwa mbaya tofauti na Rayvanny, yupo tu kama mtoto na bado kazuri hata kama kamezaa. Kwa saa kwamba mimi A ambaye ni Paula, mimi A jamani, yani huyo chakuramba tu, kwamba yani huyo mwingine ni chakuramba tu, maana mtoto mdogo badala asome anajikuta kakua tayari. Rayvanny A bwana ndio chaguo zuri. Fahyma.
Kwa hiyo Fahyma anapata kula nyingi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Paula staki shule, anamuiga Fahyma kila kitu yani. Kwa sababu kwamba mimi namchagua A Paula, kwa sababu kwamba nani A Faimani ambaye ni Rayvanny au sio?
Fahyma. Yep.
Mwingine anasema kwamba mimi namchagua A forever. Mwingine anasema kwamba always A. Kwa sababu kwamba A kaiga kwa B.
Hey, kaiga.
Kwa B.
Kwa maana yake Paula na Fahyma kaiga kwa Paula.
Yani
Sawa.
kwa sababu kwamba mwenyewe mke wa mtu. Kwa sababu kwamba upo single, kupata mchumba mke au mume, njoo kwenye DM yangu chap. Hapa naona AA zimejipanga kama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hey!
Wako vizuri. Kwa maana yake Fahyma kidogo akiona hivyo anapata nguvu. Sema da, kumbe bado wananipenda.
Huyu mwingine anasema kwamba A, huyu mwingine anasema B, huyu anasema kwamba B kubwa, kwa sababu kwamba anyakue B, huyu anasema kwamba B, huyu anasema A, huyu anasema B, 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 B. Hey, hapa unaweza katoka draw, lakini A ni nyingi sana.
Okay.
Nyingi sana. Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.